Habari za saizi kaka?
Salama kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asmani Ismail Idi.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Sawa. Kundi hili ukiliangalia timu mbili zimefungana alama. Bravos do Maquis wako nyuma yenu pointi 3, wanazihitaji alama 3. Nyinyi mnahitaji alama pia ili mjiweke nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo fainali. Unaizungumziaje hii mechi ambayo mnacheza na hao ambao wanahitaji alama na nyinyi mnahitaji alama? Je, mnaweza mkatoboa?
Kwanza kama ukijua Simba sasa hivi inakufunga popote. Popote na kupiga, hiyo Arabuni hiyo wapi na kufunga. Simba sasa hivi tofauti na Simba ya miaka iliyopita. Unaona? Kwa hiyo wale jamaa washangaa kwa kando pale kwa goli nyingi. Simba ishafuzu. Kikubwa tunaangalia tunafuzu kivipi, kwa pointi ngapi, tunaongoza kundi au tunashika nafasi ya pili. Wenzetu wana imani kubwa, wao washapita, wana pointi 4, wanatucheka sisi ambao tuna pointi 9. Sisi tushakuwa na pointi 9, tunatafuta pointi 1 kule, tukishapata pointi 1 au pointi 3 tushafuzu. Hivyo yani.
Kikosi cha msimu huu na vikosi vya msimu uliopita. Tutajie tofauti ya kikosi chenu cha msimu huu na kikosi cha msimu uliopita.
Kwanza yani bila mimi kukutajia tu wewe mwenyewe, kwanza mashabiki wa Yanga wenyewe wanajua Simba ya msimu huu na msimu uliopita una tofauti mkubwa sana. Mpaka sasa hivi Simba inaongoza ligi, shirikisho ina uhakika wa kwenda robo finali. Yaani wenyewe bila kupepesa, ni Simba ya mwaka huu tofauti na msimu wa mwaka nyuma.
Sasa ukitoka mchezo huu dhidi ya Bravos, mnakuja kucheza na Constantine ambao waliwafunga mechi ya kwanza. Mchezo huu unautazama vipi?
Yaani huo mchezo utakuwa ni mkali sana. Kutokana nini wale jamaa walitufunga kwa madhaifu yetu madogo madogo na sio kutufunga wao. Yaani tumejifunga sisi wenyewe kufuatana na makosa yetu tuliyofanya. Na makosa yale tushafanyia kazi. Ndio maana ukaangalia hata mechi ya nyuma iliyopita tuliocheza juzi Warabuni. Waarabu wenyewe wanajiuliza hao jamaa ndio wako nyumbani au sisi ndio tuko nyumbani. Wanaomba mpira uishe wao. Yaani Simba sasa hivi ni Simba tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. Kwa sababu wao wamecheza na wagonjwa, wanajisifia wamejipata. Kwa sababu Mazembe hamna kitu. Kwa sababu ukiangalia watu washafungiwa mechi, wachezaji wengi hawachezi. Alafu unajisifia kumfunga. Unaona? Na pointi zenyewe umepatia kwa huyo Mazembe. Hao wengine wanajipigia tu. Ukiniambia Yanga amemletea nani ugumu tofauti na Mazembe? Mazembe ashajifia, amepata pointi pale ndo hivyo.
Kwa hiyo katika michezo yao hiyo iliyobaki ya Hilal na Alja, unadhani kwamba hawatapata alama yoyote?
Yanga wanaweza wakapata alama yote wakichanga karata zao vizuri, lakini kuna kazi ya ziada ya kufanya. Al Hilal tofauti na Mazembe. Mazembe sasa hivi ni mbovu. Al Hilal huwezi kumfananisha na Mazembe. Unaona? Al Hilal huwezi kumfananisha na Mazembe kutokana na Al Hilal yule timu yake iko imara, ndio maana anaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Yanga kweli anaweza kushinda, lakini afanye kazi ya ziada, sio matokeo ya kuchukua.